Kwa mtoto wake.
Tumeona.
Sasa tunataka kuwaonesha vile mami amepamba mtoto wake na roho moja na vile mami anatupenda kila mmoja wetu.
Amen.
Sasa kabla ya tupeane, nataka tuwaoneshe vile mami anapenda mtoto wake anampamba.
Amen.
Umeona?
Amen.
Umeona?
Tumeona.
Umeona vile mami anapamba msichana wake?
Tumeona.
Nani hajaona?
Tumeona.
Hizi ni gloves za mikono ile atavalishwa.
Amen.
Hizi ni socks. Hii ni baika.
Amen.
Hii nayo ni kirauni ile itawekelewa na itawekwa na itafinywa, itakuwa inawaka.
Amen.
Kirauni ndio hiyo.
Amen.
Neti ya kichwa ndio hiyo. Kamisi ile atavalishwa ndio hiyo.
Amen.
Hiyo ni maua yake,
Amen.
na hii ni neti ya mami
Amen.
amefanya kwa mtoto wake. Kwa hivyo tunapeana, na hizi ni pete zile atafunga nazo harusi.
Amen.
Lishwa ndio tutoke. Hiyo yote ni kazi ya nani?
Ya mami.
Mami aendelee.
Mami aendelee.
Unipe nguvu nifanye kazi yako. Maadui kando yangu
Vumilia. Na kulia si mzuri, funga hiyo masikio machozi. Ni yeye, si ndio?
Bwana asifiwe. Amen. Ninaosoma iandikwa. Kwa sasa mimi namiminwa na kufariki kwangu umefika. Nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimemaliza, imani imenilinda. Baada ya hayo nawekewa taji na mwenye haki itakaonipa mimi, sio mimi tu, bali na wale watu wote wanapenda kufunuliwa kwake. Na Mungu abariki maandiko.
Mungu wetu, tunakuinua katika jina la Yesu, kwa kuwa ni Bwana. Uliumba huyu mama mfano wako, na imefika siku ambayo umejua kumpumzisha mafupa yake, roho yake iko mkononi mwako, na kazi ambayo inatakiwa ifanyike tunaikabidhi mkononi mwako. Mtumishi mami ambaye amesimamia tunamkabidhi mkononi mwako. Fungua njia za kazi ambayo inatakiwa kufanyika kwa ajili ya mapenzi yako. Shetani wa kupita kati ya hii kazi ambayo inataka kufanyika, Baba, shetani ashindwe. Baba, ikiwa ni mwanadamu ambaye alisababisha kitendo kama hiki, tunafunga sasa nguvu za shetani, tunafunga nguvu za mapepo katika jina la Yesu. Baba, ondoa shetani na kazi yake, shetani ashindwe. Baba, ukaweze kusimamia kazi ya huyu mpendwa ako mkononi mwako, kwa kuwa yeye ni Mungu. Naomba haya nikiamini katika jina safi la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Kwa boma Baba, ukaweze kuinuka wewe ni Bwana. Nguvu zote za shetani ambazo zinaweza kuinuka mbele yetu Baba, ondoa miinuko ya shetani Baba, hiyo Baba ishindwe. Naomba nikiamini katika jina safi la mkombozi wetu. Mama, chukua.
Upendo, upendo, upendo kwa Yesu iko na faida. Upendo, upendo, upendo kwa Yesu iko na faida. Upendo,
Upendo, upendo, upendo, upendo wa Yesu iko na faida. Upendo, upendo, upendo wa Yesu iko na faida. Upendo, upendo, upendo wa Yesu iko na faida. Upendo, upendo, upendo wa Yesu iko na faida.
Wokovu kwa Yesu iko na faida. Wokovu, wokovu kwa Yesu iko na faida. Upendo, upendo, upendo kwa Yesu iko na faida. Upendo, sio upendo, upendo kwa Yesu iko na faida.
Sukumeni.
Sio upendo,
Simsukume nyinyi. Hawa nyuma
sio upendo, upendo kwa Yesu iko na faida.
Msukume tu.
Imani kwa Yesu iko na faida. Imani, hiyo imani.
Ndugu yangu tulia, jipe moyo, tazama kwake Yesu utashinda majaribu.
Nimechaguliwa, nimechaguliwa, nimechaguliwa na Mungu wa mami, akaniweka kwa mikono ya mami, nimepigwa muhuri kubwa na Mungu wa mami.
Nena wapone,
Mami nena wapone.
nena wapone.
Mami nena wapone.
Mami nena wapone.
Mami nena wapone. Mami nena wapone.
Utapata wapi? Utapata wapi? Utapata wapi mhubiri kama mami? Utapata wapi? Utapata wapi? Utapata wapi mhubiri kama mami?
Hakuna aliye Kawangware.
Kama mami wa Hakuna aliye kama mami wa Kawangware.
Hakuna aliye mami wa Kawangware.
kama Kweli hakuna aliye kama mami wa Kawangware.
Hakuna aliye kama mami wa Kawangware.
Kweli hakuna mhubiri kama mami wa Kawangware.
Hakuna aliye kama mami wa Kawangware.
Kweli hakuna mwingine kama mami wa Kawangware.
Hakuna mwingine kama mami wa Kawangware.
Kweli hakuna. Oh, Mungu wangu, oh, Yesu wangu, jemedari wewe.
Oh, Yesu wangu, jemedari yeye uniongoza. Mungu wangu, oh Yesu wangu, jemedari yeye uniongoza.
Nina imani nina raha kwa Baba, nikitenda mema mbinguni nitaenda mimi.
Imani kuna raha kwa Baba, nikitenda nitaenda.
Mema mbinguni Imani.
Kuna raha kwa Baba, nikitenda mema mbinguni nitaenda.
Mbega
Imani kuna raha kwa Baba, nikitenda mema mbinguni nitaenda.
Shuka, shuka gari,
Shuka gari la shetani.
Shuka, shuka gari,
Shuka gari la shetani.
Mwenzangu panda gari,
Panda gari lake Yesu.
Mwana panda gari,
Panda Muimbe, mmeingia.
gari la Yesu.
Panda gari,
Panda gari la Yesu.
Mwenzangu panda gari,
Panda gari la Yesu.
Mwenzangu panda gari,
Panda gari la Yesu.
Mwenzangu shuka gari,
Shuka gari la shetani.
Mwenzangu shuka gari,
Shuka gari la shetani. Shuka.
Mwenzangu ushuke gari, shuka ushuke gari, panda upande gari, panda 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 panda.
Ya wa Mungu na ndio nalisha nayo dunia mzima, na ndio umeona nimefanya hiyo kazi hapo. Unaona sanduku mimi ndio nimenunua, mustard, kila kitu.
Moja, Moja,
Hapana moja, sema 1,000.
1,000, 2,000, 3,000.
Mtumishi wa Mungu,
Kutoka kwa mimi mama yako.
Asante. Mtumishi wa Mungu,
Huyu Mary Sinaida. Naitwa Sinaida Mary Dorcas ya kazi.
Asante, nashukuru.
Hiyo ndio nalishanga watoto wangu, na mimi nalima chukua fungu la 10. Kanisa ya Jerusalem chukui fungu la 10. Christmas.
Nasema nashukuru kwa maana kwa kweli wewe ni mmoja. Mimi nimeshtuka kwa sababu sijaona kitu kama hii. Kwa ibada kama hii ni ibada yangu ya kwanza kuona mambo kama haya. Nasema mahali huko Mungu akubariki sana. Kwa maana unajali hoja zetu kama watu wa serikali. Sisi hatuitishi hongo, hakuna mtu nimeitisha hongo hapa, lakini tunafanya kazi kulingana na haki. Sasa hii mtumishi wa Mungu amenibariki. Mungu awabariki sana. Asante, asante. Mungu akubariki. Asante. Asante.
Haya, sub chief angekuwa Akisha mfuko anakutana na watu hivyo.
Asifiwe mami.
Amen.
Mimi mtoto yako wa Bunyore naleta 100 na mayai 2.
Asante sana.
Majina ni Sera Atieri Nyakara.
Asante. Sasa ya kulala hivyo nilikuwa good.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mimi kwa majina na Alice Wendo, nimeleta shilingi 50.
Asante mwanangu.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina ni Lydia Obanda kutoka Biranyi na nimezaliwa Usiekwe. Niliingia Yerusalemu mwaka wa 1990. Nimeleta mahindi korokoro moja na mayai 2.
Asante sana. Amen.
Mimi naitwa Roda Jairo, natoka branch ya Bunyore, naleta 100.
Asante.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Kwa majina nimeitwa Joyce Kasina kutoka Uganda, nimeoleka Imani na branch Wengoma, nimeleta mayai 2 na mahindi nimekuja na inverter.
Thank you.
Bwana asifiwe mami. Mimi ni mtoto wako Mjaluo kutoka Siaya Ng'ia. Nimeleta mayai 2 na sabuni wiki moja na 50 na 50.
Good girl. Thank you.
Bwana asifiwe mami.
Mtoto wetu nguo isichafuke.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Kwa majina naitwa Adam Oyungu, natoka Emuri, naleta mayai 2 na shilingi 50.
Amen.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Kwa majina naitwa Sara Kabarati, natoka Mutete, branch ni Yeko, nimeleta 100.
Thank you mama. Sawa sana kabisa.
Bwana Yesu asifiwe mami.
Amen.
Kwa majina naitwa Ruth Okulu, natoka Evira, nimeleta shilingi 300.
Thank you mama. Amen. Asiwe sana. Asiwe. Asante. Amen. Asante mwanangu. Barikiwe. Amen. Thank you mama.
Yelo, natoa 100 mami.
Unajua wewe ni Kristo. Amen. Asante sana Aki. Amen. Thank you. Amen. Good boy, thank you. Good boy, thank you. Amen. Thank you. Amen. Yeah. Thank you. Amen. Amen.
Amen. Asante sana mwanangu.
Bwana asifiwe sana mami.
Amen.
Lako Pilot ule uliokoa ukimwi kwa 42 Brothers wa Katakata ametoa mayai 10 na shilingi 1,000 mami.
Thank you baba.
Bwana asifiwe mami.
Nashukuru sana.
Hii jambazi ile MCF wenye uliokuwa sana inaua watu huko River Yala mami, ile ndio nimeleta mami. Ikatoa tena ilinde watu tena kama serikali ndogo mami. Asante sana mami, uliniombea mami. Shukrani yangu ya pili Jumapili mami, ulipotuombea Jumapili ukasema hata wenye kesi wote kesi iende itolewe. Na mimi nikaenda kotini Jumatatu na nilikuwa nimekuwa kesi mami, kesi mbaya, kesi ikatupwa mami, sasa hivi niko huru mami, ubarikiwe sana mami. Mimi asante sana mami, ubarikiwe mami. Nimeleta mafuta ya taa ya shilingi 100 na kitunguu ya shilingi 50 na mayai mami. Asante sana mami, ubarikiwe, asante sana.
Mafuta ya taa ulileta kiasi gani?
Ni ya shilingi 100 mami. Ni nusu lita mami ya.
Mafuta. Asante sana.
Na kitunguu mami, asante mami, ubarikiwe, asante sana.
Amen. Asitupate shida ya giza.
Bwana asifiwe sana mami.
Amen.
Mimi ni Edwin Batutoke Siraro, nimeleta shilingi 30 mami.
Amen. Amen. Asante. Amen. Asante. Amen. Mtoto wangu Indire, usikie kwetu Indire, Indire, hata uende kidogo, uende na hiyo kitabu. Hata ukikojolea kitanda.
Bwana asifiwe mami. Nimeleta mayai 2 na shilingi 50 mami. Mimi ni ule umesomesea mtoto Mombasa Branch.
Ule
Biblia imeingia kwangu, lakini mimi ni mtu wa chini sana mami.
asante mami, Mungu achukue wainue.
Sababu ya wewe. Asante.
Mungu achukue wainue.
Asante.
Amen. Asante. Amen. Asante mwanangu.
Shangwe Madinya Eko mu branch niliingia 2018.
Amen.
Natoa mayai 2 na shilingi 100.
Asante sana. Amen. Amen.
Jina ni Elfa Sambo Dogo kutoka Muli Branch, nimeleta mayai moja.
Amen.
Bwana asifiwe mami. Mimi Job ya Kwete kutoka Migale. Nimeleta mayai 2 na shilingi 200.
Asante sana mwanangu. Na nimekubariki sana. Amen. Asante. Amen. Asante sana mwanangu. Amen mwanangu. Asante mwanangu. Amen mwanangu. Mimi ndio wale mnatembea nini? Giza ilikuwa imeanguka, watu wanawachekelea. Niliwatetea mpaka mkatoka kwa giza kama jambazi. Nikasema nitawatetea ndio watoke kwa giza, na ukatoka kwa giza ukaungana na Jerusalemu. Usirudi nyuma, usirudi nyuma. Amen.
Asante sana. Asiwe sana mwanangu. Asante mama. Asante sana. Asante mwanangu. Mama yao. Asiwe sana mama yao ndio huyo hapo kwa milima sasa. Mama ya wale. Asante mwanangu. Utembee kabisa. Na mpendane kabisa, mimi nawapenda. Yerusalemu hakuna fitina, hakuna nini. Thank you. Ruben kwa nitakuchukulia sasa. Huyo mtu atatokea kwa dirisha. Yeah. Haya. Thank you.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Kijana ambaye
Asante sana mwalimu, nafurahi sana headmaster. Ni Kristo, si ndio? Asante sana Kristo, kusomeza Mungu akulinde. Uinue hiyo boma.
Asante mami.
Yeah.
Nimeleta mayai mawili shilingi 200.
Good boy.
Bwana Yesu asifiwe mami.
Amen mwanangu.
James Okondi kutoka Kilongo ya Shunza, natoa mayai 4 na shilingi 100.
Asante sana baba.
Bwana Yesu asifiwe mami.
Nashukuru sana.
Francis Magango Miomo, mzaliwa wa Elmuli, Wehomo branch, niliingia 1996, nimeleta 100.
Thank you. Shukuru sana mwanangu. Asante mwanangu. Amen. Asante Tiriri. Chapa nisikie. Ulikuwa umefukuza bibi tukakuchapa mpaka ukafukuza. Sasa piga tiriri hasira ingie kwa bibi. Haleluya. Halafu walikuwa wanakudharau, saa hii unaitwa wa mwenyewe. Asante sana. Amen. Asante mwanangu. Amen. Asante mwanangu.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Kwa majina naitwa Juliana Jiwa Saila. Niliingia Jerusalem mwaka wa 2016 mami,
Mm.
na natoka Bunyore branch. Mimi ni yule ambaye uliyeokoa kitabu katakata Mombasa mami.
Oho, asante sana.
Na nimeleta mayai 2 na shilingi 50 mami.
Thank you, Baba.
Uendelee mami.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Good God. Amen. Amen.
Karani wa Pisa, mzaliwa wa Isukha, nimeoleka Itakho, niliingia Jerusalem 1992 mami.
Amen.
Mami, umeniokoa. Niko na mayai mbili, maharagwe kilo 2 mami.
Asante.
Amen.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mtoto wako Kabienga ametumwa na Sehemu na shilingi kilo 1 ya sukari na mayai 5.
Yeah. Mhm.
Na mimi mwenyewe mayai 2 na mahindi korokoro moja na shilingi 50 mami.
Asante sana.
Asante mami.
Amen.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Ni mtoto wako Judith mami. Nimeleta mayai 2 na shilingi 50 mami.
Na tulikuwa umeenda kwa nguo.
Ndio mami.
Sasa umetoka nini kwa kanisa ya nguo kuja kuunganisha nini?
Mami, ndio ninapenda
Utapenda aje? Tulienda huko Kasema huko anapatianga watu Bwana. Ati Yerusalemu hawataki umalaya. Ile Yerusalemu nitakataa umalaya mpaka siku nitafariki. Makanisa malaya, umalaya imeharibu makanisa, imeanguka ikiwa makapi. Sisi ni kunena na kutabiriwa na kwenda na Yesu. Ndio wanangi hata. Haya,
Nimeleta mayai 3 mami na shilingi 50 mami.
Asante. Amen.
Nimeleta mayai 2 na shilingi 50. Mami, uniombee ile sehemu ya mimi naishi, watu wote wanaenda masikata, nimebaki peke yangu.
Asante.
Uniombee mami, niendelee.
Mm. Haya. Amen. Amen. Najua msalaba. Thank you, ma'am. Nilikuwekea nyimbo alikuwa anataka kutembea. Nikafikia kiwango ya Jerusalemu. Nikaenda kuletea watu wa na kila yetu. Jerusalemu ni boma lao, boma la Wayuda, na mtaona picha yake, tutaibeba na maburi na tufunike na Yesu afurahi. Sasa tumekaa kwa boma kusikia raha. Amen.
Asifiwe mami.
Amen.
Mimi ni mama Mnubi, mami nimeingia na 90 Jerusalem. Na mimi nilo nilinunulia shamba Shivinga mami, tunajenga nyumba 5. Nimeleta shilingi 100 na mayai 2 na unga ngano mami, mtoto wetu akoroge kidogo na mayai ya kukakule breakfast.
Very good. Amen. Mm. Amen.
Nimekuja na mayai mbili, mahindi na shilingi 100 na picha za watoto wakasema mami wakisikia na kuja kwako walisema nikija na picha
Silence ya huko utanishika kwa mkono. Amen. Amen. Amen.
Jerusalem 1987 tunashiriki shia hondo mami.
Nimetoa shilingi na nimeshiriki pia bondo mami.
Yeah.
Nimetoa kabichi moja,
Nini?
kabe
Ehe.
na mayai tatu mami.
Na
Mayai tatu. Mayai tatu mami.
nakusikia.
Na shilingi 200 mami.
Thank you very much. Jana kuingia kwa uwanja.
Kwa majina ni Ruth Omongo, mzaliwa wa South Maragoli, nimeolewa Chavavo, nimeleta chumvi nusu na mayai 2 na shilingi 100.
Hawezi kukuja huku. Sisi tunataka tu Maragoli wajue nafanya tu kama jogoo. Kama tuliesikia wakati Petro alikuwa pale. Ehe, endelea.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Kwa jina wananiita Lydia Mboka.
Eh,
Nimeleta shilingi 100 na mayai 2.
asante sana mwanangu.
Mami uendelee mami, umefanya kazi nzuri mami, watu wameshangaa mami, uendelee kabisa.
Watu wamejaa.
Wamejaa mami, wanaangalia tu watu mami, wameshangaa.
Walikuwa nafikiri Yerusalemu ilianguka.
Haya, haiwezi anguka mami.
Mwingine aliniuliza, mimi nilisikia Mary alikufa. Nikamuuliza wewe Yerusalemu bado yangu.
Walikuwa wanasema hiyo mami, lakini mami wameaibika mami, wameshangaa.
Mimi niko bado napamba watu wangu.
Asante mami, uendelee kwa kweli wanyonge kama sisi mami, uendelee mami.
Nitawapamba watu wa Mungu, nitapandisha kazi ya Yesu. Na Yesu akija atawapaka mafuta yake. Aendelea.
Bwana asifiwe watoto wa mami.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Jeni Chivembe kutoka Vihiga. Niko na shilingi 100 na mayai 2.
Mm.
Mami uendelee.
Amen.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Wako Lucy Minza, branch ni Janaginga, nimeleta mayai 2 na shilingi 200.
Good God. Amen. Hakuna haja mtoto wetu aenda akope sukari. Hakuna haja. Akishika mfuko anatoa 100, akishika anatoa 200. Sisi tuliambiwa niwainue wote, mpendane, niwe nawapenda, msifanye kwa matope. Haleluya. Mtoto wetu nataka asiambie ati alikuwa na madeni, hawezi akikula polepole. Mkimaliza mimi mwenyewe natuma 200,000 yake kazi. Mkimaliza milio yenu, mimi natuma kwa simu yake 200,000. Aendelee. Amen. Amen. Good God. Yes. Good God. Amen. Thank you. Asante. Nitaomba.
Ni Helen Ayego kutoka Lianaginga, niko na mayai 2 na shilingi 100. Na mami, nataka maombi mjukuu yangu amekimbia Kenyatta na wamekwamilia, wanataka shilingi 1,165 na mtoto wa wiki 2. Mami, nataka uniombee pia siku
Ule alikwambia alikudanganya. Mtoto wa wiki 2 hawezi kuamiliwa hivi, alikudanganya. Hawezi kuamiliwa na hiyo, uliza vizuri. Amen. Amen. Asante mwanangu. Amen. Wewe bibi ya Yuya, ulikuja nimekuuliza jana.
Hawakuniambia.
Nimeuliza.
Nikasema sasa Ayuya wangu natuma mahindi hapati, natuma chakula hapati, bibi alienda wapi? Wakaniambia nawapiganga na mawe.
Uongo mami, watoto wa mami walikuja jana wakipita na lima wakaniambia, unajua mami wa India amekufa, utakuja kesho? Nikasema ndio nitakuja.
Ndio nasema tena, niliomba sana, nikasema Mungu niletee huyu mama kwa matanga nijue kweli anapiga watu na mawe.
Uongo mami.
Kwa maana sina kuleteanga mahindi gunia 2.
Ndio mami.
Na unaipata nalete maharagwe, nalete kila kitu. Asante sana. Umetoka Yerusalemu ama tutaendelea?
Taendelea tu kwa sababu watu wako walinionyesha madharau, ndio nikakaa nyumbani. Mama Sema aliniambia nisiwafate.
Nilijua, ulisikia nilimfukuza.
Mimi sina maneno na wewe.
Nilifukuza mama Assembly, ulisikia?
Nilisikia.
Nilifukuza mama Assembly, naona nikwambia utajulikana. Nilikwambia mama Assembly, mahindi ile ninapelekeanga huyu mama inakuuma mgongo.
Mamia
Nakupelekanga mahindi gunia 2, maharagwe gunia 1. Mama Assembly, ukitaka kuwa kiongozi, penda watu vile nawapenda. Wacha kufanya hivyo. Na nikamfukuza nikasema, Mungu wangu atakulete, mimi nitajua ukweli.
Ndio mami.
Wachana na hao, hawa ni mashetani na
Ndio mami.
ni watu wa Yuda
Nikitoka na wewe mbali.
kabisa, wanyamaze. Pilot,
Yes, mami.
pilot,
Yes, mami.
ulimaliza pesa nilikupa?
Baki 3,000 mami.
Patia hiyo bibi ya Yuya.
No, mami.
Ndio sasa mama Assembly aenda ale vizuri.
Haina tangazo.
Akitaka kula kula, akitaka kupasuka,
Mwambie ataweza tangaza, ambia mbele ya watu wasikie.
Akitaka kupasuka apasuke.
Apasuke.
Haya, sasa ukiona mimi mimi sasa mambo ya zingine Yerusalemu naongoza watu, Mungu aseme sio mtu ania.
Yes, mami. 1,000. 2,000. 3,000 mami.
Asante.
Asante mami, mtoto amefukuzwa shule, nitapeleka.
Amefukuzwa kwa pesa ngapi? Amefukuzwa kwa pesa ngapi?
2,500 za chakula.
2,500. Hiyo umepewa tatu.
Wako wawili. Mwingine ako grade 1. Ule uliita jina yako ya mzee boss.
Bosi wangu.
Boss Moroda.
Karani wa tisa.
Ndio mami.
Pesa ile nilipatia imebakisha ngapi? Ikiwa mingi.
Mami, nimebaki na 1,000 mama.
Patia huyo mama.
Ndio mami.
Nakuletea ingine.
Ndio mami.
Haya, ofisa. Nikalete ingine, umebaki na ngapi?
1,000 mami.
Nipatie yeye. Mama kuna huyu.
Mami ndio hii napatia mtoto wetu wa Yuya. 1,000.
Chukua kwa mkono zote, hesabu one ni ngapi tumelipa.
1,000.
Sasa chukua zote amepewa kwa mkono, hesabu one ni ngapi.
Ndio mami. Ndio mami. Mami nampatia 1,000 mami.
Achukueni sasa kwa mkono yake,
Mami nimechukua.
muhesabu muone ni ngapi.
Tunataka kuhesabu mami ionekane.
Mkimpatia.
Mami tunaanza kumpea 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000.
Asante mami. Barikiwe.
Amen.
Watoto wataenda shule Jumatatu. Hawatafukuzwa.
Nitakulea. Tutaeleza amebaki na ngapi sasa akilipa hiyo.
Sasa amebaki na 2,500.
Anjembo,
Ndio mami.
umemaliza ile nilikupatia?
Mami, pesa patikane 1000 yenye imebaki mami.
Mpatie haraka, wacha kukaa na pesa zangu. Patieni watu na roho yangu itakurukia. Hata mateso tu yote mimi na mfanyanga pia nasikia nimefanya. Simpigii simu.
Mami, nampatia mami 1000 mami.
Imefika ngapi ile atabaki nayo kwa mkono?
Atabaki na 3,500 mami.
Ehe.
Asante.
Nataka hivi akitoka hapo asiache huyo mama Assembly roho yake ni ya kiraka na anataka kuongoza Yerusalemu kama gari lake. Yerusalemu, hata mimi kiongozi hii si mkubwa, mimi naenda na nyinyi pamoja nikinyenyekea. Yerusalemu Yesu ndiye anaongoza, si mtu. Yesu ndiye anaongoza na ndiye kiongozi na ndiye ataongoza. Kwa watu wale nimenunulia pikipiki, watu wa sita apite nazo kwa nyumba, mwenyewe aenda afanyie kazi. Ukianza tu kazi, wao angalie tu uende. Bibi ya Ayuya, bibi ya Ayuya,
Niko mami.
ukae karibu mtu wa pikipiki huyo mtoto wa mamia pikipiki mami, usinyang'anywe sasa.
Eh. Ndio mami.
Usinyang'anywe.
Ndio mami.
Sasa nataka ukae hapo kidogo tuone vile wanafanya, na ukifika ukae karibu mpeleke asinyang'anywe njiani.
Ndio mami. Ndio mami.
Haya, zimefika ngapi zile umebaki nazo kwa mkono?
3,500.
3,500. Amepewa,
Nimepata mami.
imefika.
Mami, na meno zote mami.
Mtatetea simu unajua hivyo. Ingana kucheka ndio kujitakanyaka zote.
Ndio mami.
Kama mtalipa watu pesa tuseme iko kwa mikebe ile ijulikane.
Mimi ndio hii nimepeana mami.
Amebaki na ngapi kwa mkono sasa?
4,500.
Hapo 4,000.
Yes.
Hesabu nikisikia pesa yote ni ngapi? Imefika ngapi?
Yote
7K.
Mimi ni mzuri.
Wewe mzuri.
Soma ndani
Ndio mami.
Lekanene mama assembly Nyasaye esetani ya munyalala mkuoku.
500.
Ndio mami.
Nakannaye abantu beta mu Jerusalemu benya obukali nobutende bula mu Jerusalemu ta obutende bwemuta ekiri mu Jerusalemu ne omwoyo mulala.
Ndio mami. Ndio mami.
Haya, umefurahi?
Eh, mami. Asante mami.
Pilot imefika elfu ngapi ile nimempatia?
7,000 mami.
Asante sana, Mungu amlinde, ukiwe na baraka. Napenda huyu mama na napenda kila mtu. Mama Assembly, ende okoke. Kama utaokoka na kunge na kuswale Mama Assembly naona leko mwana yako oile mtie cha mwana yako mwana okwane.
Makumbili kutoka Lemakinga. Nimeleta mayai 2 na shilingi 200.
Asante sana. Amen. Silete shida kwa Ayuya. Msipate mambo ya mama Assembly. Mama Assembly hana nguvu. Hata mimi sina nguvu. Tunapata shida hapo Nazareth. Kaeni wa Yesu, acheni kufuata mtu. Endelea.
Mayai 5 na shilingi 100.
Ule niliipa milioni 1. Ukiwa paradise, wewe ndio ule ulikuwa paradise. Umepona paradise. Asante sana. Wanashangaa vile ulipona. Mwambie wewe ni wa mwenyewe. Amen.
Majina, mimi naitwa Rafael Njogu kutoka Lelakinga.
Unasomeshea watoto wanne, wawili wako sekondari kubwa na wawili wako sekondari ndogo.
Nimekujua. Wache wasome, wakimaliza napeleka Ulaya.
Nashukuru sana mami. Nimetoa shilingi 50 na mayai moja.
Amen.
Mama Afrika, mama yo, Bwana asifiwe.
Mama yao, mama wa Yonale.
Ah, mami ubarikiwe. Tulikuwa tumenyamaza hapo tukashangaa mami yuko wapi? Lakini ulipoingia jua ilitokea kali na kila mtu akashangaa, kila mtu akaridhika.
Haleluya.
Mami, uendelee mami.
Amen.
Asifiwe mami.
Asifiwe sana.
Kwa majina naitwa Bernard Maira, nimetoa shilingi 200 na yai moja.
Asante mwanangu. Asifiwe sana.
Naitwa Pesa Chomongo, nimetoa shilingi 100 na
Asante mwanangu.
Mami, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina Joash Mbori, nimetoa mayai tatu na shilingi 100.
Asante mwanangu.
Mami, Bwana asifiwe.
Mtaepa Yerusalemu ama mtaikamata? Nawauliza, mtakamata Yerusalemu ama mtaihepa?
Mami, tutaikamata. Mami, Bwana asifiwe.
Unaona vile Yerusalemu inawakamata? Haya, sema.
Mami, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni George Mahasi kutoka Vihiga. Kule ulikuwa na sub chief na nyumba kumi. Sasa hata sub chief amekusalamia mami.
Asante.
Amesema uendelee, uendelee kabisa.
Amen.
Mami, nimetoa mayai 2 na shilingi 100. Ubarikiwe sana mami.
Asante.
Na mimi nimeshukuru.
Mama yao.
Mimi ni Mary, nimetumwa na principal hapo mgonjwa hapo hospitali.
Eh. Eh.
Walimu walikuwa hapa jana na wanafunzi wakapeana, wakakuja kuona Endire ni security officer wetu, staff wetu.
Eh.
Sasa hata mama mwenye ameaga alikuwa mzazi wetu mzuri, tulianzisha naye shule ya Riamedi na tumeleta pole zetu kwa Endire na wanafunzi wetu ambao bado tuko nao shuleni.
Eh.
Sasa walimu wamesema ya kwamba kila mmoja alikuwa na matanga, wameenda na wameniachia mimi nikiwa bomb chair wa junior secondary
Yeah.
ili nilete pole zao. Wameweza kunipea hapo pole. Tena kuna bomu imeweza kutoa kitu kidogo, watamtumia kwa simu.
Mm. Eh.
Wametuma pole zao, na saa hii nataka kupeana pole za wazazi, wanafunzi na walimu. Sijui kama mnaweza kunikubali wazazi wa Riamedi Primary waweze kusimama na
Wacha wakaribishwe na wimbo kwaya ya Jerusalem, wakaribishe na shortcut wimbo, alafu mmalize vile mnataka. Kwaya ya Jerusalem, wimbo nusu, mkaribishe hao watoto.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Asante.
Naona ule mama hapo mwisho anastahili kuwa pale, anastahili kuwa kando, Hapa ni picha wakuwe nyuma.
Baba Mungu.
Somo la pili. Jicho lililomuona halitamuona tena, wala mahali pake hapata mtazama tena. Mungu abariki maandiko.
Lakini mimi najua mtetaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamtazama, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, uzimani. Amini, amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Unafika, nimepika vita vilivyo vizuri, mwendo nimemaliza, imani imenilinda. Baada ya hayo nawekewa taji na mwenye hukumu ya haki takaponipa mimi, sio mimi tu, bali na wale watu wote wanapenda kufunuliwa.
Wao waone vile amelala, kama amelala vizuri, waseme kwa kila kitu, wachukue mchanga waweke kwa kijiko, mguse tu vidole, mguse tu vidole wale wamefiliwa.
Wanaendelea mami kuchukua,
Mkono ama anachukua
wanashika mkono tu, mkono.
baadhi awatie, asome kitabu, wasome kitabu hiyo inasemanga mchanga kwa mchanga, kabla hawajasema wanajua vile watasema.
Soma.
Sasa nasoma. Inapendeza Mwenyezi Mungu kumtoa roho ya mtoto wetu huyu, kwa hivyo tunamuweka mwili wake chini, mchanga kwa mchanga.
Mchanga buchwao kwani machaika kodaraja
Ni unagogwita
Mchanga kwa vumbi kwa vumbi, chivu kwa chivu, ikingojea wakati wako kwa kaburini watakapofunuliwa kwake katika Yesu Kristo.
Baba aliye mkuu wa mbinguni, tukushukuru kwa wakati huu. Baba, tumeshindikiza mtoto wetu kwa kaburi, akae na imani, akae asionekane kwa watu wa ukoo wake kwa wakati huu. Baba, sawa, tuongoze Baba, tusaidie Baba, tuinue yale yote ambao sijaomba Baba, tuombee. Naomba haya machache kwa jina lako na la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Mchanga ianze kuwekwa haraka mara moja.
Israeli, tumemweka mtoto wetu mahali hapa, na Mungu wetu tunasema ni asante kwa kuwa wewe ulikuwa pamoja nasi.
Yalo. Bali
Baba, katika jina lako tunakuja mbele yako tukisema ni asante kwa kazi ambayo ilikuwa ikifanyika mahali hapa, kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunafunga nguvu zote za huyu mtoto wetu kurudi kwa wenye boma ambaye anaonekana hata kwa usingizi, hata mahali wanapokaa na boma. Baraka na amani ziambatane na kanisa, baraka na amani ziambatane na ndugu zao wote ambayo wamebaki. Kazi ambayo watakayofanya Baba kwa wakati mwingine ikaweze kuwa kazi ya kupendeza, kwa kuwa wewe Mungu umesimama naye amenyoosha njia. Naomba haya nikiamini katika jina safi la mkombozi wetu.
nipe simu niongee na yeye.
Ndio huyo mami.
Ndio mami.
Mtoto pole
Ndio mami.
na kuacha na mtu wangu.
Ndio mami.
Tumekuwa pamoja mpaka dakika ya mwisho.
Ndio mami.
Usiguza shike Mungu.
Ndio.
Hata mimi najua mimi ni dhambi.
Najua mami.
Nilishika Mungu kabisa, nikawabeba, nikawalea mpaka saa hii ning'ang'ana na nyinyi.
Ndio. Ndio mami. Ndio mami.
Yesu ataniwacha, hata wewe shika Yesu hatakuacha.
Ndio mami.
Niite watoto wangu vijana
Ndio.
wako hapo,
Wako
watoto vijana
Vijana
wako
wako hapo.
wako mami.
wako wako mami.
Ndio huyo mami.
Usikusumbue baba, usimpoteze mpenzi wake
Ni uchungu.
msimtafute muone vile nimenyenyekea, nyenyekea hivyo hivyo,
Ndio mami.
sababu Yesu sawa
Sawa.
Asante kwa nimefika shukurani na nimepeleka pesa na nimepeleka mali
Asante mami.
kabisa. Mtakosa ng'ombe, mtakosa mzigo, mtakosa gari, kila kitu mtakuwa nayo.
Amen.
Nipe kijana huyo mwingine,
Ndio mami.
Huyo mami wako tu tunafuatana mami.
Niko hapa mami.
nisisumbue baba.
Ndio mami.
Pole sana, nimefanya vile Mungu alinituma, na mnyenyekee, msiharibu heshima yangu.
Ndio mami. Hatuwezi.
Ile ilikuja huko na Israeli, niwache endelee ili ikuje shetani.
Ndio mami, hatuwezi haribu mami, umetutoa mbali sana.
Ninajua mtakuwa sawa,
Ndio mami.
najua mtakuwa sawa.
Tutakuwa sawa.
Kila mama ameshika na akawaachia,
Ndio mami.
Mungu atafanya kazi.
Amen. Amen mami.
Msisumbue baba.
Ndio mami.
Nipe watoto wasichana hao.
Wako hapo mami.
Bwana asifiwe mami.
Pole mwanangu, pole sana. Mimi najua ni safari, hiyo kazi Mungu alipanga na kazi imekuwa ya safari.
Yeah, ndio.
Imekuwa na mimi mpaka dakika ya mwisho.
Tumeshukuru sana mami.
Pole pole.
Yeah. Tuko pamoja.
Mungu wetu, heshima yangu msiharibu. Mnaona nimemwaga heshima yangu huko kama maji,
Ndio.
msikaniharibu tena, mkosane.
Mm.
Huyo baba mzungumze kidogo,
Ndio.
anaweza kutokea kwa dunia waseme afike Yerusalemu na nyinyi mfike Yerusalemu.
Mm. Yeah.
Mimi najua Yesu atakuwa baba yetu na mama yetu.
Ndio.
Wameenda na ni hakika wameenda, kila mtu
Yeah. Yeah, amen.
mshike Yesu.
Yeah.
Asante, nashukuru kwa kutulia.
Yeah.
Kwa hiyo naomba makambi yetu ya Nazareti, Takatifu wa Israeli, napiga asante kwa wema wako na ushindi wako,
Ndio. Ndio Mungu wa mami.
ukatufanyia mambo ikawa nyepesi.
Yo.
Tumemaliza wala narudi makwao, walinde na watoto wanawake nao wabariki, walinde.
Yo Yesu.
Ndio.
Shukrani Yesu toa,
Toa.
sifa Yesu toa, huzuni na mambo ya kutoka makaburi Yesu toa.
Toa. Toa.
Baba uwalinde, jina lako litukuzwe, likubariki Mungu wa Mungu mkubwa na